Kichwa chetu cha somo kinasema taji ya kujionea fahari. Kichwa chetu cha somo la leo kinasema taji ya kujionea fahari. Amina wana wa Mungu. Amina watakatifu wa Bwana. Amina wana wa Mungu.
Amen.
Amina watakatifu wa Bwana.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Shalom, shalom.
Shalom.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Tuendelee. Taji ya kujionea fahari. Tutaandika mstari wetu wa kukumbuka wa Tesalonike sura ya 2 mstari wa 19. Taji ya kujionea fahari. Wathesalonike wa 2 mstari wa 19. Tutaendelea, tunaandika. Huwa napenda kuandika notes. Tusifungue vifungu, tutavifungua baadaye. Amina wana wa Mungu. Vifungu tutavifungua baadaye, vipo vingi vya kutosha. Utaandika watoto wachanga kiroho ndiyo taji ya kujionea fahari. Watoto wachanga kiroho ndiyo taji ya kujionea fahari. Watoto wachanga kiroho ndiyo taji ya kujionea fahari au kufanya kazi ya Mungu. Watoto wachanga kiroho ndiyo taji ya kujionea fahari au kufanya kazi ya Mungu. Watoto wachanga kiroho ndiyo taji ya kujionea fahari au kufanya kazi ya Mungu. Tunajua katika ulimwengu huu wa mwili, katika ulimwengu wa mwili tuna maisha. Tunapozaliwa, mtoto anazaliwa, akizaliwa anakuwa, si ndio wana wa Mungu?
Amen.
Akikua kuna rika ambalo anafika anaanza shule, si ndio watoto wa Mungu? Tunapozaa watoto hatutegemei kwamba mtoto anazaliwa tu, akizaliwa akae miaka 2 bila kutembea. Inapendeza? Huwa haipendezi. Kwa hiyo kama mzazi anatarajia anapozaa mtoto afike umri wa siku moja, siku 0 mpaka siku 10 ana hatua. Siku 10 mpaka wiki 2 kuna hatua inaongezeka. Wiki 2 mpaka mwezi kuna hatua inaongezeka. Mwezi mpaka 2 kuna hatua zinaongezeka. Mpaka siku 90 kuna hatua zinafanyaje? Zinaongezeka. Kama sisi akina mama au wanafamilia huwa tunajua mtoto anakuwa au hakui, si ndio wana Mungu? Tunaona kama mtoto mdogo akifika mpaka miezi 3 kuna ile hatua fulani unaanza kumtengenezea uji anakunywa, si ndio? Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa mwili ni hivyo hivyo, kwamba tunapokuwa tunaokolewa na Yesu Kristo, ametuokoa kutoka katika dini mbalimbali, kutoka kwenye Uislamu, kutoka katika dhambi na kutuleta kuwa wana wa pendo lake. Anakuwa anatuacha tuwe watoto. Tunaitwa watoto wachanga kiroho, si ndio wana wa Mungu? Tunakuwa watoto, tunanyonya maziwa ya mama, yaani watumishi tunakuja kujifunza maziwa sio goshiwa. Tunaendelea, tunaendelea, hatimaye tunakuwa watendakazi, si ndio? Au hatimaye tunakuwa ni watu wazima, si ndio? Na hata mtoto wa kimwili hivyo hivyo kwamba anaenda anakunywa uji, baada ya kunywa uji hatimaye anakuwa ni mtoto ambaye anajitegemea, si ndio? Ana uwezo ukapika chakula ukamwekea hapa akala mwenyewe, si ndio wazazi? Kwa hiyo yule mtoto akifikia hatua ya kula chakula, kumwekea kidogo anakula mwenyewe, hatimaye atafikia hatua mpaka anakuwa mkubwa, unaanza kumpeleka shule, si ndio? Anakuwa mkubwa, anasoma, akishasoma unatarajia mtoto. Hakuna mzazi ambaye amezaa mtoto ili mtoto kwake asije kuwa msaada. Yupo? Hakuna. Sisi wenyewe tulizaliwa ili tuwe msaada kwa wazazi wetu, si ndio? Na sisi pia tunapozaa watoto tunaweka kuwa wawe misaada kwetu. Amina. Amina wana wa Mungu. Kwa hiyo kama tunapozaa kuwa watoto wa msaada, tunajivunia unazaa mtoto mmoja, wawili, watatu, na kadiri neema ya Bwana ilivyokujilia kwa uzazi wako. Tunaona ni hivyo hivyo hata sisi tunapokuwa kadri ya ukamilifu wa Kristo, kuna jinsi ambavyo sasa tunakuwa tunatakiwa Mungu ajionee fahari kwa ajili yetu. Amina. Kwa ajili yetu. Amina na Mungu. Kwamba tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa hatua ya utoto mpaka kwa utu uzima timilifu mpaka utimilifu wa Kristo Yesu. Amina.
Amen.
Tutaona taji ya kujionea fahari. Ziko taji nilizoziandika 7, lakini ni nyingi. Tutaona taji ya kwanza, taji ya fahari. Utaandika taji ya fahari, taji ya kwanza.
Ya namba 1, taji ya fahari. Namba 2, taji ya haki. Timotheo wa pili mstari wa 4 mpaka wa 8. Taji ya utukufu namba 3 hiyo. Taji ya kwanza, taji ya fahari, taji ya haki, taji ya utukufu, taji ya uzima. 4, taji ya uzima, Yakobo 1:12. Taji ya kwanza, taji ya fahari. Taji ya pili, taji ya haki, Timotheo wa pili mstari wa 4 mpaka wa 8. Taji ya tatu, taji ya utukufu. Taji ya nne, taji ya uzima, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Taji ya tano, taji ya utukufu isiyokauka, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Taji ya sita, taji ya miba, Yohana 19 mstari wa 5. Taji ya dhahabu ya saba hiyo, taji ya saba. Naenda haraka.
Kabisa mwalimu.
Nimekimbia sana. Namba 1, taji ya fahari. Namba 2, taji ya haki ambayo tutasoma kwenye Timotheo wa pili mstari wa 4 mpaka wa 8. Timotheo wa pili sura ya 4 wa 8. Amina, asante. Taji ya tatu sijataja kifungu. Taji ya 4 ni taji ya uzima. Nimetaja Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Taji ya tano, taji ya utukufu isiyokauka, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Amina. Taji ya sita, taji ya miba, Yohana 19 mstari wa 5. Amina. Taji ya saba ni taji ya ufunuo. Samahani, taji ya saba ni taji ya dhahabu, Ufunuo 14:14. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14. Taji ya dhahabu, Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14. Nimeenda haraka, sitaki niwache. Nikienda haraka mnaniambia. Tayari hizo taji saba sote tumeandika. Tutaendelea. Kama mtendakazi nyumbani mwa Bwana ni lazima ukubali kufanya kazi ya Bwana Yesu. Kama mtendakazi nyumbani mwa Bwana ni lazima tukubali kufanya kazi ya Bwana Yesu. Kama mtendakazi nyumbani mwa Bwana ni lazima tukubali kuifanya kazi ya Bwana Yesu. Kama mtendakazi nyumbani mwa Bwana ni lazima tukubali kufanya kazi ya Bwana Yesu kwa moyo wa kupenda. Kama mtendakazi nyumbani mwa Bwana ni lazima tukubali kufanya kazi ya Bwana Yesu kwa moyo wa kupenda, kuhofu na kutetemeka. Hali tukijua kila kazi itapimwa, si kwa ulegevu, ni kwa nguvu. Hali tukijua kila kazi itapimwa, si kwa ulegevu, ni kwa nguvu.
Hali tukijua kila kazi itapimwa, si kwa ulegevu, ni kwa nguvu. Maana afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu amelaaniwa. Si kwa kubembelezwa. Si kwa kubembelezwa. Si kwa kubembelezwa, ni kwa kujitoa mwenyewe. Si kwa kubembelezwa, ni kwa kujitoa mwenyewe. Ni kwa kujitoa mwenyewe. Uwe tayari hata kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Uwe tayari hata kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Hata mitume walikuwa tayari kukata vichwa, kuteswa, lakini hawakuacha imani. Hata mitume walikuwa tayari kukata vichwa, kuteswa, lakini hawakuiacha imani. Nenda haraka. Nimewaacha. Amina. Tutaenda kuangalia kitabu chetu cha kukumbuka Wathesalonike wa pili mstari wa 10.
Wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili 19.
Ndiyo. Aliyepata tusomee.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 19, Biblia inasema, maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake?
Yes. Amina. Amina, mwana wa Mungu. Anasema maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele ya Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu. Amina, wana wa Mungu. Tunapojifunza somo hili, taji ya kujionea fahari, tunakuja kwenye taji ya kwanza. Tuache taji ya kwanza fahari, tuje taji ya pili. Tusome hiyo Timotheo. Mwingine aliyepata Timotheo, mwingine akisoma Timotheo, mwingine atafute Yakobo 1 sura ya kwanza mstari wa 12. Sote tutasoma. Amina. Tuone. Aliyepata asome.
Timotheo
Timotheo wa pili.
4:8.
Ndio.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Yes. Tunaona anasema baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Tunaona kuna taji nilizoziandika ni kama ni 7, lakini kila taji ina kazi yake. Kuna mtu anaweza kupokea taji pasipo kufanya kazi? Tunaona hata wanaoshindana kwenye michezo, huwa na wenyewe wana taji. Iwe mpira, iwe mashindano ya riadha, iwe mashindano misenta, iwe mashindano mbalimbali ya umisi, iwe mashindano mbalimbali, chochote kinachosema kushindana, maana kuna anayeshinda na anayeshindwa. Tunaona sasa hapa anasema na wale, sio yeye peke yake Mtume Paulo, na sisi tukiwemo mimi na wewe. Yaani tutapewa, kuna vitu ambavyo tutapewa baada ya sisi kufanya nini? Kuitenda, kushinda, kuitenda kazi ya Bwana. Nikianza hapa nimesema hivi, watoto wachanga kiroho ndio taji ya kujionea fahari au kufanya kazi ya Mungu. Nitasimama hapa kidogo. Tunaposema watoto wachanga, nilitolea mfano mara ya kwanza kwamba watoto wachanga kiroho ni kama vile tunavyozaa watoto wa kimwili, si ndio? Na hata sasa sisi tunapopata neema ya kuokolewa, tumepoitwa kwa kufanyika katika Yohana 1:12, bali wote waliompokea walifanyika kwa wana wa nani? Wa Mungu. Ni mimi na wewe mtoto wa Mungu ulioko hapa siku ya leo. Amina. Tumefanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Sasa kama tumefanyika watoto wa Mungu, tulifanyika tu hivi hivi? Hapana, si ndio? Kuna watu Mungu aliwafanya wakatutangulia kwenye kuzaliwa. Wale watu wakatushuhudia sisi neema ya haki, si ndio? Wakatuhubiria, wakatuambia habari njema za ufalme wa Mungu. Wakatuambia habari ya uzuri wa mbinguni na habari ya jehanamu ya moto, si ndio? Na sisi tukakubaliana, tukafikiri, tukawaza, ikaingia moyoni, tukachanganua, tukakubali, si ndio? Tukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baada ya hapo kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndio na sisi safari yetu ilipoanza hapo, na sisi kuwatafuta wengine, kuwaleta kwa nani? Kwa Yesu. Kama sisi tulivyotafutwa. Amina wana wa Mungu. Amina watumishi wa Bwana. Amina. Darasa hai. Darasa hai. Darasa hai. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ikaanza safari. Na sisi hatimaye Bwana akatulea, tukanywa maziwa sio, hatimaye na sisi tukawa watu wazima, si ndio? Si ndio wana wa Mungu? Na sisi katika kuwa mtu mzima, mtoto anapokuwa mtu mzima si anabidi ajitegemee. Amemaliza chuo, amefikisha tunasema miaka 18. Lakini kuna muda mwingine tunawaachaga mpaka amalize chuo hata miaka 20, mradi apate kupambanua akili kuwa amefika muda wa kutoka wapi? Nyumbani, si ndio? Kwa hiyo muda na sisi umefika mtoto wa kujitegemea. Amina. Hata mtoto akifikisha miaka 30 yuko nyumbani, mzazi anasononeka japo hata mfukuza. Kuna wengine wanafukuza kabisa, si ndio? Na hata sisi ni vile vile kwa Mungu wetu kwamba tumekaa miaka mingi, tuna mwaka mmoja, tuna miaka miwili, tuna miezi, tuna masiku. Kwa Yesu hata akirudi leo hakuna kusema mimi niliokoka jana. Sisi sote tutanyakuliwa kwenda wapi? Mbinguni. Sharti ni moja tu, uwe mtakatifu. Amina. Hakuna kusema mimi ni wa kanisa lile, sharti moja tu, uwe mtakatifu. Kwa hiyo kama tumeokolewa tukafanyika kuwa watoto wa Mungu kama Yohana anavyosema, kinachotupasa sasa ni sisi na sisi kuzaa watoto wengine, si ndio? Tumesoma hapa kujionea fahari. Ukisoma kwenye Wakolosai hapo, ukisoma mwanzoni utaona huko Paulo ni kwamba kuna watoto waliokuwa amewazaa. Baada ya hapo akawaacha akaenda kutumika sehemu nyingine. Baada ya kwenda sehemu nyingine alivyorudi akasema ninajionea fahari kuwaona wale watoto wakiendelea na imani. Amina wana wa Mungu. Amina wateule wa Bwana. Mtu aliyekushuhudia kwa mara kwanza akikuona uko kwenye imani anajisikia fahari. Na mimi mtu aliyenishuhudia kwa mara kwanza akiniona bado niko kwenye imani anajisikia fahari. Kwa hiyo fahari yetu mimi na wewe, ili tufike kwenye kiti cha enzi tutavishwa taji na kuna nyota na vitu vingine vilivyoko kule mbinguni, ni kuitenda kazi ya Mungu. Amina. Fahari sio kusema nimeokoka sasa nimekaa tu inatosha. Hapana. Amina na Mungu. Tumeona katika fahari zetu hizi ziko saba. Fahari, taji ya fahari, taji ya haki, taji ya utukufu, taji ya uzima, taji ya utukufu isiyokauka, taji ya miiba, taji ya dhahabu. Zote hizi ni nini? Ni taji baada ya kazi. Amina. Hakuna mtu anapewa taji mwanzoni, hayupo. Hayupo mtu anayetoa taji mwanzoni, hayupo. Na ndio maana hata kwenye ndoa wanatoa vyeti wachungaji mwanzoni mwa ndoa. Hilo Bwana sijui aliwafunulia hivyo vyeti vya serikali. Lakini mimi nilikuwa kuna muda nawaza nikasema ungekuwa anatoa vyeti mwishoni. Maana kwenye ndoa kuna mambo mengi, si ndio? Yesu hatoi kama wanandoa wanavyotoa mwanzoni. Yesu anatoa baada ya kazi. Ndo anatoa taji yako ya utukufu, taji yako ya haki, taji yako ya uzima, taji yako ya dhahabu. Je, utakuwa na taji ipi mbinguni katika hizi taji saba? Kitakachokufanya uwe na taji bora zaidi ya nyingine ni utendakazi nyumbani mwa Bwana.
Amina wana wa Mungu. Kila mtu unapookolewa unapewa kazi. Hakuna aliyeokolewa kwa bahati mbaya hapa, hayupo. Sote tumeokolewa kwa sharti moja tu, kuitenda kazi ya Bwana. Usije ukasema mimi Bwana nimeokoka, sina karama. Mimi sio mtumishi. Sisi sote humu ndani ni watumishi.
Amen.
Tunachojuaga tukishaokoka kwamba utumishi ni uchungaji tu. Hapana. Wale makuhani Bwana amewachagua. Lakini sisi wengine tukiokoka kama sio mchungaji, wewe ni mtumishi. Leo ndio nataka nikufungue macho kwamba wewe ni mtumishi. Utumishi ni kitu chochote unachokifanya nyumbani mwa Bwana, haijalishi uzito au ukubwa. Amina mwana wa Mungu. Ukideki chooni wewe ni mtumishi. Ukikaribisha wageni wewe ni mtumishi. Ukikarimu watu wewe ni mtumishi. Ukiwa mwombaji wewe ni mtumishi. Na ndio maana hata kwenye habari ya uinjilisti, mimi siamini kwamba uinjilisti, kama Biblia imesema hapo uinjilisti, lakini najua uinjilisti ni kila mmoja aliyeokoka ni mwinjilisti. Ukishaokoka wewe automatic karama ya uinjilisti unayo. Kwa sababu ukishaokoka lazima na wewe uwaokoe wengine. Amina wana wa Mungu. Ni lazima tuangalie kwamba tumeokoka kama watendakazi. Bwana ametuita, hakutuita kwa bahati mbaya. Ipo siku utafika langoni na utazuiliwa uingie mbinguni. Kwa sababu umeokoka, kwa sababu nimeshaokoka basi mimi nikishasema Bwana Yesu asifiwe, nimekaa kwenye kiti. Sina kingine. Bwana njoo. Njoo Yesu, njoo Yesu. Aje kufanya nini? Unamuitaga Yesu aje kufanya nini? Bado hatujaitenda kazi. Atakuita utafika langoni, nilikupa kazi. Ulifanya nini? Kile unachokiona kinasukuma moyo wako kuitenda, ndio kazi Bwana alikupa. Kama hauna, mwendee Yesu kwenye magoti. Mwambie Bwana, mimi mbona sielewi wokovu wangu upo upo tu. Mimi wokovu wangu sijauelewa, sielewi nitumike kwenye njia wapi. Kuomba sijui. Kuna kwenye kitabu kinasema kuomba sijui na kuomba naona haya, kuomba hajui. Kuna mtumishi huko alikuwa kwenye Biblia anasema. Lakini yeye alikuwa mjanja, yule kadhalimu alikuwa mjanja. Akatoa pesa zake kwa watu wa riba kwamba akifukuza na bosi wake wale waje wamkaribishe kwao. Alikuwa na akili. Ndio maana Biblia inasema wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Sisi tukishaokoka tunakalia viti. Unamwangalia mmoja akienda kuhubiri unasema, yule ana dada fulani ana karama ya uinjilisti. Hakuna kitu kama hicho. Sote ni wainjilisti. Sote ni watendakazi nyumbani mwa Bwana. Sote ni sharti tuwahubirie wengine waje kwa Yesu. Mama muhubirie mama mwingine mwenzio. Baba muhubirie baba mwenzio na hata mama. Wahubirie watu waje kwa Yesu. Muda uliobaki ni mchache. Yesu angekuwa amesharudi, lakini kinachosababisha asirudi, watu wengi wako dhambini na wengi hawajapata neema ya ufunuo wa wokovu. Hivi unapenda mzazi wako aende jehanamu? Eti wana Mungu. Wote hapa wazazi wetu wameokoka? Hapana. Ndugu zetu wengi hawajaokoka. Ni nani wa kuwahubiria? Ni nani wa kuambia? Ni mimi na wewe mtendakazi nyumbani mwa Bwana ndio wa kuitenda kazi ya Bwana. Amina wana wa Mungu. Amina mteule. Shalom shalom.
Shalom.
Shalom shalom.
Shalom.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Tunaona taji ya utukufu. Twende kwenye taji ya uzima, Yakobo. Tuangalie Yakobo 1 anasemaje. Yakobo 1.
Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima.
Yakobo 1 baba mstari wa 12.
Yes.
Ndio.
Ndio hiyo anasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima.
Sawa. Yes.
Bwana aliyowaahidia wampendao.
Sawa sawa kabisa. Taji Ya uzima.
Ya uzima.
Taji ya uzima inapatikana kilele mama. Akasema astahimilie. Kwamba kumbe katika wokovu kuna kustahimili. Ukistahimili mpaka mwisho ndio kuna kupokea nini? Taji ya uzima. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu unayetarajia kwenda mbinguni, hizi taji zote zinakuhusu. Wewe kazi yako kwenye kustahimili, kama taji ya uzima unatakiwa ustahimili. Tuangalie taji ya utukufu usiokauka. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 5:4.
Kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa sura ya 5 na mstari wa 4.
Ndiyo.
Biblia inasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Yes.
Tutaipokea atakapodhihirishwa, yani Yesu Kristo atakapodhihirishwa kwetu, tutakapokuwa tumemaliza kazi, tumefika mbinguni, tutapokea taji isiyokauka. Taji za dunia zinakauka. Amina, wana wa Mungu. Akipokea taji, alikuwa mwanariadha, kapokea kombe la dhahabu, si anakufa analiacha, maana limeshakauka. Akipokea silver, akipokea chochote kimeshakauka. Au misi akipokea gari, akifa imeshakauka. Hivi vitu vya dunia, taji za dunia zina wakati zina expire, zinaisha. Hakuna mtu wa dunia anayepokea taji ikawa taji ya umilele kama hizi taji tunazoziangalia. Hizi taji tunazoziangalia leo ni taji za umilele. Amina, wana wa Mungu. Amina, watakatifu wa Bwana. Amina, watakatifu wa Bwana. Darasa moto. Darasa moto. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Hizi ni taji zisizokauka. Ni taji ambazo Bwana anatuahidia sisi tumpendao, kwamba kupitia taji hizi ya kwanza mpaka na saba ni nyingi sana ukizisoma, alizo Bwana alizotuwekea ahadi sisi kwamba hizi taji tutakapozitendea kazi zipo mbinguni zinatusubiria. Unajua kazi ya Mungu ukiwa unaifanya haina thawabu kwa macho ya mwilini. Amina, wana wa Mungu. Ndio maana hata watendakazi, wachungaji, wainjilisti, mtendakazi, hata wewe ukiwemo na wengine, nimesema tute tunavyookolewa tunakuwa watendakazi. Hatuoni unafagia kanisani, unaona ndio unapita kwenye majaribu mengi. Unatenda kazi ya Mungu, unaona ndio mambo yanakuwa mabaya kuliko jana. Unasema, hivi Mungu anakuwa nioni? Mbona kama nikifanya hivi ndio mambo yanakuwa magumu sana? Mbona ninavyozidi kutumika, kuamua kutakatifu, kutafuta utakatifu, ndio nazidi kuona mambo yangu ya kiroho yanakuwa magumu. Biashara zangu ndio zinakuwa ngumu. Mambo yangu yanakuwa magumu, familia yangu, mume wangu, watoto ndio wanakuwa hawanisikii. Mume ndio inakuwa balaa kabisa. Kazini nachukiwa, vyuoni huko marafiki zangu ndio wanazidi nilivyoamua kuwa hivyo, wanazidi kuniona kama mimi mshamba. Hapana. Wewe sio mshamba. Kumbuka sisi sababu zetu hazionekani kwa macho. Ni sababu ambazo tutakuja kuziona katika ulimwengu wa mwili, wa macho na nyama, tutakapofika wapi? Mbinguni. Haleluya. Haleluya wateule. Haleluya watakatifu. Haleluya wana wa Mungu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Tuende tusome tena Yohana. Yohana sura ya 19. Yohana sura ya 19 mstari wa 5. Nitasoma sasa. Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba. Amina wana wa Mungu. Biblia inasema ndipo Yesu alipotoka nje naye amevaa taji ya nini? Ya miiba. Ile taji ya miiba ya Yesu ukisoma hapo, ukiendelea kwenda kusoma nyumbani, utaona ndio kilikuwa kipindi cha kumwandaa kwenda kwenye mateso. Amina wana wa Mungu. Kwa hiyo ukivaa taji ya miiba ni kipindi chako cha mapito. Amina. Na hii kipindi chako cha mapito, usiseme kikombe hiki kiniepuke, hapana. Omba kupita kwenye hicho kikombe. Omba kunyenyekea kwenye hicho kikombe. Omba kustahimili kwenye hicho kikombe. Baadaye kuna taji nyingine inakuja. Amina. Baada ya taji ya miiba, tumeona kuna taji ya nini? Taji ya dhahabu. Amina. Kwa hiyo Yesu aliandaa ile taji ambayo ilikuwa ni taji ya miiba, ni taji ya mateso, ni taji ya machungu, ni taji ya kilio, ni taji ya huzuni, ambapo hapo alikuwa anaenda kugongelewa Golgotha, kubeba masikitiko yangu, kubeba huzuni zangu, kubeba dhambi za mimi na wewe. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kama tunavyodhania. Ilikuwa ni ngumu sana sana. Ilikuwa ni ngumu kuliko tunavyodhania. Ilikuwa ni ngumu mno. Mimi najua sote tuko hapa tumepitia kwenye nyakati ngumu mbalimbali zinazotofautiana, changamoto mbalimbali. Hivi kwenye changamoto unaweza kuwa na furaha? Eti wateule wa Bwana, unapopitia kwenye changamoto utakuwa na furaha?
Hapana.
Kwenye mambo magumu unakuwa na furaha?
Hapana.
Utamtukuza Yesu hapo? Biblia inasema kwamba msije mkanung'unika kama wenzetu walivyonung'unika wakaharibiwa na Mwarabu. Amina. Kwamba hapo ndo penye hekima. Kwenye mapito uimbe haleluya hosana. Uokovu wetu wa siku hizi kwenye mapito ndo nasema Bwana uko wapi? E Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini yananipata haya? Wakati Mungu anajivunia wewe kwamba pita kwenye hicho kipindi.
Cha taji ya miiba. Kuna taji ya dhahabu nyuma yako. Amina. Pita kwenye magumu, pita kwenye kuchekwa, pita kwenye aibu. Nataka nikwambie wokovu kama wokovu. Nikuibie siri. Ukishaokoka, cha kwanza huwa inatangulia aibu. Ili ufikie kimo cha Kristo Yesu, cha kwanza huwa inatangulia aibu. Yaani aibu ni nini? Fedhea, kuziakiwa. Sasa umeokoka tuone. Yaani ni shetani anaandaa vita na wewe. Cha kwanza vinaanza vita. Katika uchanga wako wa imani, katika imani yako kushindana na wewe. Ni kama wana wa Israeli walivyoanza safari. Safari tu walifurahi wakaimba. Walivyofika kwenye bahari ile, bahari waliimba. Wana wa Mungu hawakuimba. Wakamwambia Musa, kumbuka umetutoa wapi Misri? Mbona umetuleta hapa hapana njia? Tunaona maji, bahari, mlima, mlima. Nyuma Farao na jeshi lake wanafanyaje? Wanakuja. Hapo ungekuwa mimi na wewe ungecheka? Eti watumishi wa Bwana tungecheka? Ungesema jamani. Ndio hapo sasa unajua Mungu alituandikia hii haya mapito ya wenzetu ili tujifunze kutoka kwao. Na ndio maana anasema kwamba wenzetu walinungunika, baba zetu walinungunika, wakaharibiwa na Mwarabu. Mwarabu ni nani? Ni shetani. Amina. Kwamba waliharibiwa na Mwarabu baada ya kunungunika. Kwamba tunapopitia kwenye magumu tumsii Bwana tusinungunike. Amina. Tunapopitia kwenye magumu, Mungu anaruhusu magumu ili aje tuombe. Kwa sababu hakuna mtu anayekuwa kwenye starehe anaweza kuomba, hayupo. Uko kwenye maisha mazuri. Maisha mazuri, ada ya watoto zipo, maisha, kodi unayo ya kutosha, mezani baba anaacha hela kutosha, au baba maisha ndo mazuri, biashara zinaenda vizuri, kazi zinaenda vizuri, huduma inaenda vizuri, hakupo kumtafuta Mungu hapo. Hakupo. Ni wachache wenye neema hiyo anaweza kumtafuta Mungu. Lakini wakati wa shida mara nyingi Mungu ndo anapoonekana. Hata ukijifunza kwa kutangulia huku nyuma, mitume, manabii wa kwanza wa Agano la Kale, utaona watu walipokuwa wanapita katika magumu, Bwana ndo aliwatokea hapo. Bwana anakujaga kututokea pale, sio tumewamba kama ni shughuli, hapana. Pale unapolia njaa, umefunga katika mfungo, Bwana ndo huanza kusema na sisi. Amina. Kwa sababu katika shibe Bwana hawezi kuongea na wewe. Mambo yanakuwa mengi, unaona ni akili zako. Lakini ukiwa katika magumu una uwezo wa kusikia sauti ya Bwana vizuri kabisa na ukajua huyu ni Bwana anasema na mimi. Amina mwana wa Mungu. Amina mteule. Tuangalie taji ya saba. Taji ya dhahabu, Ufunuo ni kitabu cha mwisho kabisa.
Kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, katika mkono wake mundu mkali.
Yes. Yes. Mmesikia?
Amen.
Mmesikia wana wa Mungu?
Amen.
Au nirudie, sema kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji la dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Huyo ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Amevaa nini? Taji ya dhahabu. Anapokuwa amevaa taji ya dhahabu, kipindi anakutokea na taji ya miiba ni mateso. Anapotoka kwako na taji ya dhahabu ni utukufu. Amina mwana wa Mungu, ni utukufu. Pale sasa ndo anakuja kukujibu yale ambayo yalikuwa yanakusibu. Amina. Amina mwana wa Mungu. Tunaona taji ya dhahabu ni kitu cha thamani. Amina. Miiba sio kitu cha thamani. Michongoma sio kitu cha thamani. Michongoma sio kitu cha nini? Cha thamani. Ukienda polini utaikuta michongoma itakuchoma, lakini dhahabu inachimbwa na kutafutwa na kulindwa. Maana yake ni kitu cha nini? Cha thamani. Kwa hiyo pale ambapo sasa inafikia wakati wa wewe kupata taji ya dhahabu, umemaliza mwendo duniani, imani umeilinda, vita umevipiga, imani umeilinda, mwendo umemaliza, unapata hizi taji. Kwa sababu hizi taji hatupati tu kusema wote tutapata taji za dhahabu, hapana. Kutokana na utendaji kazi wako uliokuwa unautenda duniani. Amina. Utaangalia utapewa taji gani. Sasa kuchagua ni wewe ndio unayechagua, ili ukifika mbinguni ukavae taji ya namna gani. Amina. Kule mbinguni kuna manyota, kuna watu wana manyota kama wanajeshi walivyokuwa na nyota hapa duniani. Na mbinguni ndivyo hivyo. Hakuna mtu anapanda anakuwa na nyota pasipokuwa na kukitumikia kile cheo, kukipambania kile cheo. Sasa kama watendakazi au wana wa Mungu tuliokoka, tulioitwa kwa wakati wa nyakati za mwisho, muda wetu ni mchache.
Tunatakiwa kuitenda kazi. Amina. Tusijihurumie. Anasema kama mtenda kazi nyumbani mwa Bwana, ni lazima tukubali kufanya kazi ya Bwana Yesu kwa moyo, kwa kupenda. Lazima tuifanye kazi ya Bwana kwa moyo, kwa kupenda. Amina. Walokole wengi tunafanya kazi kwa kusukumwa. Na ndio maana hatuoni uwepo wa Mungu katikati yetu, hatuzioni nguvu za Mungu katikati yetu, hatuoni ukuu wa Mungu katikati yetu. Biblia inasema ishara hii, Marko 16:17, ishara hii inayoambatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, si ndio? Wao waaminio, si ndio mtumishi wa Bwana? Imesema ishara itatoka kwa wainjilisti au nyinyi wachungaji? Yaani kwa yoyote atakayemwamini Yesu Kristo, una uwezo wa kumponya mtu. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Amina. Hiyo Marko 16:17, Bwana ametupa ahadi. Unaweza kufanya mambo makubwa, lakini mambo makubwa yanakuja tu. Mtu anapigiwa saluti asipokuwa na cheo. Pepo atakutii usipokuwa na cheo, mpaka uwe na cheo. Yaani mpaka usimame imara katika kutenda kazi ya Bwana. Tunapata nguvu za Mungu sio kwa kuomba tu. Tunapata cheo katika Kristo Yesu ni kwa kuitenda kazi ya Bwana. Amina. Utakesha hapo utaomba mpaka siku 40, lakini atakuja pepo hutamtoa. Hicho nakwambia mtumishi wa Bwana. Usipotenda kazi ya Bwana ukaamua kujidhiki, kujidhiri na kuamua kumtumikia Mungu, utakesha na pepo litakucheka. Wana wasikia waliambiwa tunakutoa pepo kwa jina la Yesu yule. Wakamwambia Yesu tunamjua na Paulo tunamjua. Wewe na nyinyi akina walipigwa. Biblia inasema walipigwa. Kwa hiyo hata sisi ni hivyo hivyo. Ili tuone uwezo wa Mungu ndani yetu, ili tuone nguvu za Mungu ndani yetu, ni lazima tubadilike. Tubadilishe mitazamo yetu ya wokovu. Amina. Tubadilike jinsi ya kumtumikia Mungu. Amina. Tusitumikie Mungu kimazoea mazoea. Amina. Lazima tuamue kubadilika. Mungu yupo kutubadilisha. Mungu yupo kutugeuza. Ukimwambia Bwana nigeuze, niko tayari kukutumikia. Haijalishi Mungu atakutumikia, atakutumia. Amina. Mungu wetu haangalii sura wala cheo, anaangalia moyo wa ndani. Angalii kama sisi tunavyoangalia elimu za duniani. Mungu angalii kabila la mtu, anaangalia moyo wa ndani. Umejitoaje kwa Mungu wako? Umeamuaje kumtumikia Mungu? Umeamuaje kuutafuta uso wa Bwana? Umeamuaje kujitoa kuitenda kazi yake? Ndio maana nikasema sisi kama watenda kazi ni sharti tuwatafute watoto wachanga kiroho. Ni kujionea fahari kama Paulo alivyosema, sio kujionea yeye fahari, atajionea fahari hapa maana yake siku ya mwisho. Pale ambapo wamemzunguka kwamba Paulo, watu wote hawa watu 10, amekuja mtu, maana Biblia inasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi huyu mmoja. Shughuli zote zinasitishwa kwa ajili yako dadangu hapo. Sasa kumbuka wewe hapo umeenda kuleta mtu mmoja kaingia mbinguni. Utakuwa kawaida? Ukimwombea mtu hatapona. Ukiamuru kitu hakitatendeka. Kwa sababu utakuwa na ile mamlaka ya Mungu ndani yako, kwa sababu unazitenda kazi za nini? Za baba yako aliyekutuma. Lakini tukikalia viti hatutaona uwepo wa Mungu. Tutakuwa tunaona tu. Unafikiri wale wa manabii wa uongo wanakijua wanachokifanya? Kwamba wanajua watoto wa Mungu wana haki zote za kufanya, na kwa sababu wamekaa kwa ulegevu, acha tuitendee sisi kazi katika ulimwengu wao huo wa shetani. Lakini wewe mtoto wa Mungu ukitiliwa akili za wenye haki, kama leo tunavyotiana akili hapa za wenye haki, ukaamua kwamba Bwana, nimelisikia neno lako, ninaamua leo, utauona mkono wa Bwana, utauona uweza wa Bwana ukitembea na wewe. Hakuna anayeweza, sote tunawezeshwa. Ukiamua kuwezeshwa, Mungu yuko tayari kukutumia. Mungu anasema nimtafute. Bwana alikaa mbinguni akasema nimtafute nani? Yesu akasema nitume mimi. Na hata hapa Mungu anahangaika, anatafuta mtu huyu. Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi ikaingia ulimwenguni. Kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, Adamu wa pili, wokovu kaingia duniani. Amina wana wa Mungu. Amina wateule. Kwa hiyo kwa kupitia wewe kanisa litabadilika. Kwa kupitia mimi na wewe kanisa la Bwana litaenda mbele. Yesu harudi, anataka tuwaokoe wenzetu. Tutoke mimi wawili wawili twende tukawaambie watu kwamba Yesu anarudi. Yesu yuko malangoni anarudi. Tujijengee desturi ya kuitenda kazi. Unakuja nyumbani mwa Bwana, njoo nyumbani mwa Bwana, fagia, panga viti, futa. Njoo fagia uwanja. Huo wote ni utenda kazi. Mungu akikuona kule mbinguni kuna attendance ya kila mmoja. Yaani unapookoka siku ya kwanza. Ndio maana utakuta katika Ufunuo anasema kwa malaika wa kanisa andika. Kumbe kuna malaika wa nani? Wa dada Ana akishaokoka. Malaika wa dada Ana andika. Amefagia kanisani, unajaziwa.
Amen.
Umepiga makofi, unajaziwa.
Amen.
Umepiga kigelegele, unajaziwa. Yaani kazi Za Mungu zile zenye aibu za kudharauliwa ndio zenye thawabu mbele za Mungu. Watu wanafikiri kudeki chooni watu fulani fulani tu. Jifunze. Mimi huwa nadeki chooni, nilikuwa napenda kudeki chooni, nakuja nimevaa vizuri. Yaani nikikuta mtu anadeki chooni, yaani nakuta nimeumia. Nataka muda wote nideki chooni. Tena nikikuta kuchafu ndo nafurahi. Kwa sababu nilishajua siri kwamba kwa Mungu huwa anataka tujishushe kwa vitu vinyonge. Sisi tunataka heshima, uitwe mtumishi, mchungaji, so binso. Uitwe mwinjilisti, uitwe mwalimu. Ndio utaitwa ukipewa kabenda, mimi bwana napenda sana kuhubiri. Utakuta hiyo kazi Mungu kwako haina faida sana, kwa sababu watu waishahubiri sana. Mungu anataka uwajali wengine. Mungu anataka uombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Mungu anataka uombe kanisa la nyakati za mwisho. Mungu anataka uombe ufunuo ndani ya kanisa. Mungu anataka uombe uwepo ndani ya kanisa. Mungu anataka uombe neema ya uamsho ndani ya kanisa ya utakatifu. Pasipo utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Hata kama ukawa mwinjilisti unapanda juu ya meza, mapepo unabilingika, mapepo yanakutii, lakini pasipo utakatifu hutamwona Yesu. Pasipo kumpenda jirani yako kama nafsi yako hutamwona Yesu. Pasipo kutoa uhai wako kwa ajili ya jirani yako hutamwona Yesu. Yesu alisema hivi, ukiwa na nguo hizi umgaie mwenzio. Wamama tunakuwa na nguo 30 kwenye begi na kuna mpendwa mwenzio hana hata gauni. Ukiona sema yule ana gauni la kila siku lile lile, wewe una nguo 6, kwa nini usimpe gauni moja? Una vilemba 5, kwa nini usimpe mwenzio kilemba kimoja? Huo wote ni utumishi. Amina. Utumishi sio madhabahuni tu. Utumishi sio ualimu tu. Haitoshi kwa Yesu. Maana sisi ni watumwa tusiokuwa na faida. Na ndo hata kama ukiomba mwambie mimi ni mtumwa nisiokuwa na faida. Imenipasa kuitenda kazi. Sharti nisipoitenda kazi ni ole wangu. Yaani nisipofundisha ni ole wangu kwa sababu nimepewa kufundisha. Sina cha kujivuna, sina cha kuomba mshahara. Mchungaji nimefundisha nipe hela. Kwa sababu nimepewa bure, ni lazima niwafundishe watoto wa Mungu bure. Kula kuishi Yesu anajua aliyenipa kazi. Hakuna mtu anafanya kazi serikalini akaenda akalipwa nyumbani. Anafanya kazi serikalini analipwa. Sasa wewe kama unapenda ni mlokole umeokoka, una Yesu, una Roho Mtakatifu. Unasema sasa naenda benki. Unafika benki unaanza funguka, nataka hela za ada za mtoto. Zitatoka. Vigezo na masharti kuzingatia. Utaenda kuchukua hela benki, sharti umeweka pesa benki. Si ndio? Na wewe utalia kwa babako ukitenda kazi ya Mungu, una cha kumkumbusha Mungu. Amina. Amina wana wa Mungu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Una cha kumkumbusha Mungu kwamba Bwana niko hapa napita. Sina ada mtoto. Kumbuka. Kumbuka Isaya alivyoenda kumwambia mwambie Hezekia atakufa asipotengeneza mambo nyumbani kwake. Hezekia wakati wa ndio maana Mungu angalii mwanzo anaangalia mwisho. Wakati wa kwanza Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri. Alikuwa anaitenda kazi, anachapa kazi ya Mungu. Halali asinzii kwenye taifa lake la Israeli. Lakini ilifika muda akawamba sijui akanenepa. Akapiga Mungu teke. Sasa Mungu alivyokuwa huruma akamwambia nenda akamwambia kwamba yule asipotengeneza atakufa. Uzuri Mungu hatufichi, usipotengeneza walimu wako na utoa nampa mtu mwingine. Ufalme si alitolewa kwa nampa jirani yake. Sina hapana. Anaweza kautoa kwangu akampa mtu mwingine. Hana hasara. Unajua Mungu tunajidanganya, Mungu hana hasara. Mungu hana hasara. Ataumia anapotoa kwako kumpa mtu mwingine kwa sababu alikupa wewe. Lakini hana hasara kwa sababu wewe ndio umeamua atoe kwako. Amina. Akamkumbusha Mungu, kumbuka nilikuja mbele zako kwa ukamilifu. Bwana alipofungua faili lake akasema sawa sawa mwanangu, nitakuongezea miaka 15. Kwa hiyo hata sisi kuna muda ukitumika, una uwezo wa kumlilia Mungu ukamkumbusha, Bwana kumbuka napita kwenye wakati huu, nitoe kwenye shida hii Bwana, nikumbuke Bwana. Hata sio yote, kumbuka moja. Niliokuja nyumbani mwako uaminifu. Nilifagia siku hiyo chooni, kulikuwa na mkutano. Bwana akiangalia kutoka kulikuwa na mkutano, watu walija hapa, ulifagia chooni. Jambo dogo tu anakujibu. Amina. Amina wana Mungu. Kwamba Bwana nilikuja nyumbani mwako. Kuna siku mtumishi wako fulani unamjua wewe, usimwambie mtu. Alikuwa ana unga, nikapeleka unga. Wewe ulisema unga kikombe cha maji, lakini nilipeleka unga kilo moja 1500. Mkumbushe kwa 1500 ya sasa hivi. Na unalala njaa. Nikumbuke Bwana, uone kama Bwana hatakuletea. Bwana ni Mwaminifu, tatizo liko kwetu, sio kwa Mungu. Tatizo liko kwa watoto wa Mungu, sio kwa Mungu mwenyewe. Mungu yuko wazi kutusaidia. Mungu yuko wazi kututendea makuu mpaka ulimwengu ushangae. Lakini atafanyaje kazi na sisi tuko walegevu namna hii? Ni watu wa kujihurumia. Ukipita kwenye wakati mgumu, yuko wapi sasa Mungu? Kama ndo nimetoka kanisani, mume wangu ndo amenipiga kweli, ndo amenitukana. Kama Mungu hajui kusema mimi nimetoka kanisani, si angemkamata mume wangu? Si akupige sasa. Sasa utukufu utakukaliaje bila kupigwa?
Asante.
Hiyo taji ya miiba itakukaliaje bila kupigwa?
Asante.
Napitia maisha magumu, nimefukuzwa, kodi ya nyumba, vyombo viko nje. Kama Mungu upo, si ungenizuia tu hata vyombo vya nje, nazalilika. Zalilika kwanza.
Asante.
Yesu alizalilika ndo akapandisha, akaenda juu, akaenda kutuandalia makao. Na akaitwa mfalme wa wafalme. Usifikiri wokovu ni kitu cha rahisi, wana wa Mungu. Asikudanganye mtu. Wokovu ni vita, ni mashindano. Kumbuka taji ni baada ya kushinda. Kwa hiyo kama ni mashindano, lazima ushindane na mpaka ushinde. Alimwambia dhambi inakuotea, lakini ilikupasa ushinde. Kumbe huyo hakuwa Kaini ya kutakiwa muue ndugu yake, ilitakiwa ni kuishinda tu ile dhambi. Mema na yeye angekuja kama ndugu yake. Tatizo sisi mema hayaji kwa sababu tunashindwa sana kuvumilia wakati na kumstahi Mungu. Unapita kwenye wakati mgumu mpaka mataifa unaanza kusema, mtu anasema, hey, ndugu yangu umetoka kanisani. Hey, ndugu yangu nimetoka kanisani. Unafanya naye biashara? Hey, nimetoka kanisani ndugu yangu. Au kuwepo leo kwenye biashara leo wateja walikuwa wanamiminika ndugu yangu. Hey, ndugu yangu, nilienda tu hapo kanisani. Si unajua tena kanisa letu. Usipoenda, wewe na kuna mtumishi alikuja akasema habari za utendakazi sijui na mataji hayo. Usipoenda mchungaji si ataonekana kama alijatukolea lile somo. Nikaenda tu nikaamua. Wamekuja wangapi? Ndugu yangu. Mimi nimeuza kama 30,000. Unaona, alafu hapa nadaiwa. Hata hela maji sina. Wokovu. Wokovu kumbe ni mbaya, ndugu yangu. Njoo tu ujaribu. Ataokoka huyo? Ataokoka huyo? Lakini akija akikwambia walikuja wateja, mwambie mimi ninajua Bwana anao wateja. Ataniletea kesho nitauza zaidi ya leo. Yaani sisi kinachotakiwa ni kumkiri Yesu katika njia zetu zote, naye atatunyoshea mapito. Hicho tu. Haijalishi unapita kwenye ipi lipi, mwambie Bwana atafanya. Mimi ninayewaambia nimepita, ninaelewa. Ninaelewa. Ndio maana ninawaambia ninaelewa. Mimi nimepita kwenye kudaiwa. Madeni nayajua. Mimi nimepita kwenye kudharauliwa. Dharau nazijua. Nimepita kwenye matusi, matusi nayajua. Nimepita kwenye kuambia wewe ni mlokole. Hata wakisema wewe walokole wewe umo. Eti mlokole. Ulokole utakuwa wewe? Wapo walokole sio wewe. Lakini mimi nilikuwa mjasiri. Usinione hivi ni kama mama, lakini mjasiri sana mimi. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Mimi hata ungekuja kama simba, uniambie ulokole ni kama naambia wewe mimi nimeokoka. Humjui Yesu wangu niliyekuwa naye. Wewe unayemjua huyo, lakini mimi ninaye niliyekuwa naye.
Asante.
Ninanijua alikonitoa na anakonipeleka najua. Amenitoa katika dhambi za kutisha, nikizitamka wewe hukuwa na dhambi. Unasema ulikuwa msichana? Mimi nilikuwa msichana navaa suruali. Nilikuwa msichana mrembo, black beautiful.
Asante.
Lakini Bwana akanitoa huko. Ndio maana nikifika wakati wa kumtumikia Mungu sinaga mchezo, hata ninakoabudu sinaga kumwangalia mtu. Kwa sababu hakuniita wala hakunifia. Atakufa kama mimi, tutaenda kukutana wote kwenye kiti cha enzi cha hukumu. Ninayemwangalia ni Yesu Kristo aliyeniokoa. Yeye ndo nitakayemtumikia kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Sina kuchoka. Hata mtumishi angeniambia kesho uje, ningekuja. Hata akiniambia miezi miwili uje, nitakuja. Kwa sababu sina cha kujivunia. Sina nilichoitiwa, ni kazi moja tu ya kumtumikia Yesu Kristo aliyenifia msalabani. Kwake ninapata vyote na zaidi ya vyote. Ninapata vya duniani, sina shida navyo.
Amen.
Kwa sababu pesa nimeshika, maisha ya raha nayajua, maisha ya fedha nayajua, kuziliwa na kuwa nacho nakijua.
Asante.
Sikuokoka kwa bahati mbaya, alinichagua. Kama umeokoka kwa bahati mbaya, ndio utakuwa na wokovu wa mashaka. Mwenzio akikwambia muangalie gauni moja refu mpaka chini, kila siku magauni marefu, utaweza? Watu waliokoka zamani kwa Moses Kulola, utaweza wewe? Mwambie naweza. Haya Magauni marefu ndo ninayaanza na nitayaweza. Unafunga vilemba kila siku. Mimi kuna mtu aliniambia, akaambia ukimwona mama wawili sio yule unayemjua. Mama wawili ameishiwa. Anafunga vilemba kila siku. Amekuwa mbaya. Mpaka mume wangu aliniambia umekuwa mbaya hata siwezi kuongozana na wewe. Hata kwenye harusi za ndugu zangu siwezi nikakuongoza na wewe. Kwanza kama yani umekuwa mbaya. Lakini alivyokuwa anaongea, jamani, nilikuwa kumuona nasikia furaha. Nikasema kweli hapa ndo nimekuwa mzuri kuliko miaka mingine yoyote. Yaani ukiona kwa shetani anakuambia, yaani ukiona amekusifia umependeza, kumbuka umemchukiza Mungu. Ukiona mtu anakuambia hilo gauni lako limekuwa refu kidogo, ungepandisha kidogo, mwambie hili ndio ninalolitaka, hili ndio zuri. Kwa sababu Yesu anataka tusienende kama watu wa ulimwengu. Sisi dunia ikienda hivi, sisi tuende hivi. Amina. Tusishindane na vitu vya ulimwengu. Hivi ni vizuri tu kwa muda, kwa kitambo, lakini ni vya kutuangamiza milele. Shetani, kuna mmoja aliimba wimbo wa tupatupa kwamba akafika kule kuzimu akakuta wanawake wazuri, wakarimu. Akasema akaja malaika kuzimu akamuonyesha uzuri, wanapeana mpaka sigara mpaka vitu vingine. Huo ni mfano tunatolea. Akapelekwa mbinguni akakuta kule watu ni wote, hakuna anayejulikana jinsia. Wanaabudu wanainuka. Akasema nipe kile kitabu, asaini kwamba na huko alifika arudishwe kule. Sasa alipokuja kule kwa awamu ya pili alikuta ni vile alivyotarajia. Alionyeshwa uzuri wa kuzimu, kinyume chake alifichwa yaliyoko huko. Ndio Mungu anachowaonyesha ndugu zetu ambao macho yao hayajatiwa nuru. Mtu ambaye hajaokoka macho yake hajatiwa nuru, mwana wa Mungu. Muombee, na inabidi tulalame sana kwa mzigo na tujenge desturi ya kuwaleta wengine. Kama una mgonjwa nyumbani kwenu, mtaani kwenu, mlete mahali hapa. Yesu yupo. Yesu hawezi kuachilia uponyaji kama nyinyi hamjaleta wagonjwa hapa. Atawaponya saa ngapi? Mnaweza mkawa mnasema yani afadhali tu tuende. Wewe unakuja kule, jaribu kwa Mwamposa, kuna mapepo kale kanisani kwetu walipukagi mapepo. Hujawaleta wa mapepo. Yesu yuko hapa, nataka sisi tuwalete kule. Wakija hapa, je, wasipopona ndio utasema hakuna Mungu, lakini wakija hapa yupo Mungu. Yaani sehemu anapohubiri kweli Yesu yupo. Sehemu tunapovaa utakatifu Yesu yupo. Yesu anajidhihirisha kabisa, nakwambia. Yesu anajidhihirisha kabisa. Mimi nikiwa nafundisha hivi mapepo huwa yanalipuka nikiwa nafundisha hivi. Kwa sababu sio mimi ninayefanya, ni Yesu aliyoko ndani mwangu. Kwa sababu kuponya na kufungua watu sio sisi. Ni kama mfano ni watolewa bomba, maji yakikatika kile chuma tunakiuza siku lepa. Si ndio? Chuma chakavu. Lakini akiwepo maji, lile bomba ndio lina thamani.
Amina.
Kwa hiyo mimi ninakuwa na thamani ambapo nina Yesu. Lakini Yesu akiondoka muda wote, naweza kuwa ajenti muda wote. Amina mtendakazi mwenzangu. Amina wana wa Mungu. Watakatifu moto. Watakatifu moto. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hebu tusome Warumi. Warumi 13 mstari wa 11. Warumi sura 13 mstari wa 11.
Kitabu cha Warumi sura ya 13 na mstari wa 11.
Amina.
Biblia inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Yes.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Yes. Endelea mwana wa Mungu.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Sana. Yes.
Basi na tuyavue matendo yote ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Ndiyo. Yes.
Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu.
Yes.
Si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Yes. Tumeangalia hapo. Wakati umefanyaje? Umeendelea. Jana usiku nilikuwa na kuna kitu nilikuwa naangalia, nimeangalia. Yaani mimi nikifikiaga wakati wa kufikiria utakatifu, ghafla nakosa hamu ya kula na kulala usingizi na wakati. Kwa sababu nilionyesha unyakuo kabisa, sio mara moja. Ni siku mbaya ambayo haijawahi kutokea chini ya jua. Siku ambayo haijawahi toka misingi ya dunia. Haijawahi kuwepo siku mbaya kama siku ya unyakuo. Usikose mbingu kwa ajili ya Nimepungukiwa nini? Eti wana Mungu, ukifunga kilemba umepungukiwa nini? Sisi hatuko katika nchi ya vita. Sisi hapa kinachotushinda ni utakatifu tu. Utakatifu tu wa Tanzania. Lakini kuna wenzetu wanalala kwenye mapango. Mtu akiokoka anakatwa kichwa dakika hiyo, lakini hawaachi imani. Sisi kitu kidogo umekwazika na mpendwa mwenzio, tena mtendakazi uliokomaa amekukwaza mwenzio kitu kidogo tu, na ama kanisa. Nimeona yule amenikwaza kabisa. Huyu aliyekukwaza ndo aliyekufia? Eti wana Mungu ndo aliyekuita? Yesu amekukwaza? Yesu amekukwaza? Tuangalie wakati, muda tuliokuwa nao ni mchache. Muda tuliokuwa nao kuondoka kwenda nyumbani kwetu kwa baba yetu ni mchache sana. Muda ni mfupi mno kuliko tunavyodhania. Niliwaambia nyinyi mna neema, mna mama hapa Bwana alimpa neema ya mafunuo. Lile analolisema na nyinyi kupitia neno la Mungu, endeleeni kupambanua, endeleeni kujitakasa. Amina wana wa Mungu. Huu wakati sio wa kucheza, ni wakati wa kutafuta utakatifu kuliko, ni wakati wa kuitenda kazi ya Mungu kuliko tunavyodhania. Maana tusipotafuta, yani vyote utakatifu na kutenda kazi ni vitu ambavyo vinaambatana kwa pamoja, ni package moja. Amina. Amina wana wa Mungu. Ni sawa sawa kuvaa, tunapovaa nguo tunavaa nguo nyingi kwa package ya pamoja. Amina. Amina watumishi wa Bwana. Kwa hiyo usiseme mimi sasa natafuta utakatifu tu, sitamhubiria mtu. Napo utazuilia langoni. Maana iseme nendeni ulimwenguni kote mkafanya watoto kuwa wanafunzi wangu. Si ndio? Mkahubiri habari njema, si ndio? Hapo ndipo huo mwisho utakapo karibia. Kwa hiyo kama tumeamua kuwa watendakazi, tunaamua kwenda mbinguni, sharti moja, tuamke kuenda kupiga panda huko mitaani kwa ajili ya watu kuongezeka ndani ya kanisa la Bwana. Amina. Amina wana Mungu. Ni lazima tuamue, ndipo tutaiona nguvu ya udhihirisho na uwepo wa Mungu ndani yetu. Automatic hivyo vitu Mungu atafanya kazi na sisi. Amina. Hutalia chakula, hutalia mavazi, hutalia chochote kwa sababu wewe unamtumainia Mungu. Ndio maana nikatolea mfano kwamba mtu ambaye anaweka pesa benki hawezi kwenda benki akashangaa shangaa, ataingia tu na kadi yake, kama ni ATM ataingiza atatoa, au kama sio ataingia benki ataandika karatasi lake atatoa kiasi anachokitaka ataondoka. Sisi ATM yetu ni utumishi.
Asante.
Amina. Ukimtumikia Mungu moja kwa moja pasipokuwa na uoga, usiwe mwoga na usiifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Uwe tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Yesu akikuona wewe atajivunia wewe na atafanya kila unachokihitaji. Na muda hata akichelewa, wewe ni muda kumstahi kumwambia Bwana, hata kama ukichelewa na kungoja, haijalishi. Hata kama utachelewa, lakini najua utaniletea na vingoja. Amina. Usiseme sasa kwa sababu Yesu nimeshamwambia amechelewa chelewa, basi Bwana mimi acha tu nifanye njia shortcut, nitaomba rehema. Unafanya njia shortcut sasa hivi unaomba rehema. Kabla hujamaliza kuomba rehema unyakuo huo. Kunyanyakua mbili. Kuna ule wa Yesu tip kuondoka. Kuna unyakuo wa kifo. Uwe unyakuo mwingine huo. Ghafla umeumwa umeondoka. Huo unyakuo wa kifo utafanyaje? Ndio rehema hujaomba. Kwa sababu umemfanyia Mungu kusudi. Unaijua kweli na unafanya kusudi kwamba nitafanya dhambi alafu nitamwomba Mungu msamaha. Lazima tujifunze kubadilika nyakati tulizokuwa nazo. Lazima tujifunze, tujitie bidii na tujitie nidhamu kama wana wa Mungu kuitenda kazi ya Mungu. Watoto wa shetani wanafanya kazi kuliko tunavyodhania. Akiambiwa ndani ya mwaka kutoa lita 1000, ifikapo mwezi wa 6 huwa wana mahesabu. Ndio maana ninataka nikuibie kitu. Kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 6 kuna ajali nyingi sana zinatokea. Ushawahi kuliwaza hilo? Kwa nini zinatokea zile ajali? Kwa sababu yule ndani ya mwaka lazima apeleke mahesabu ya damu. Zile 1000 lazima apeleke 500. Ndani ya mwaka kishafika mwezi wa 11 tena atimize 500 zingine amalize cheo chake kipande. Na hata sisi wana wa Mungu ni hivyo hivyo. Ujiwekee malengo kwamba kwa mwaka huu nimewaleta wangapi kwa Yesu? Kwa mwaka huu nimewashuhudia wangapi? Kuna muda mnaweza mkaenda mkashuhudia lile, kwa sababu Biblia inasema anayepanda si kitu, anayemwagilia si kitu, bali ya kuzaa bali nani? Ni Yesu. Mnaweza mkaenda mkashuhudia, lakini mtu asiokoke kwa wakati huo. Akaja kuokoka baadaye, sio kanisa, hata akiokoka kanisa lingine, lakini nyinyi ndio mliopanda mbegu. Amina wana wa Mungu. Amina mteule. Lakini pia tunakuwa pia wasumbufu, akikwambia njoo kesho, nenda kesho. Mimi kuna mmoja nilimsumbua mpaka nilimpikia chakula nyumbani kwangu nikampelekea. Nikabeba nikamwambia nimekuletea chakula tunaenda kanisani. Hey, akasema yeye na wewe mawili, nikamwambia chakula hiki hapa kwenye hotpot. Tunaondoka kanisani. Na nauli nakulipia.
Sasa ukishaifanya kazi ya Mungu kiasi hicho, Mungu atakuacha? Mungu atakuacha? Ataacha ubebe chakula kwenye hotpot asilete kingine, watoto wako walale njaa? Haiwezekani. Ukifanya kwa juhudi, naye Mungu atafanya na wewe kazi kwa juhudi. Lakini tusijihurumie kwanza, tumeenda tumemshuhudia mtu, yani tulivyoshuhudia akasema hey, kuna kuokoka. Kumbuka mtakapojipanga kwanza kuwaleta watu kwa Yesu kwa shuhudia. Usifikiri shetani amelala. Mkianza kushuhudia tu unaenda, hodi, karibu. Za leo dada, nzuri. Samani dadangu. Samani, mimi nimekuja nimeleta habari njema za Yesu. Yesu anakupenda. Yesu anataka umpe maisha uokoke. Tunajua kuna maisha haya na kuna maisha mengine. Baada ya kufa, hatuishi milele sisi, sio wanyama. Hata wanyama wanakufa na sisi tunakufa. Mpe Yesu maisha, atakwambia wewe nini kuna kuokoka duniani? Wanaokoka duniani? Walokole wa shamba. Utaendelea kumwambia? Utavunjika moyo. Kama kushuhudia kwenye sirudi tena. Hii ni kalama. Hii ni kalama, sirudi tena. Huyo huyo kesho mwendee. Amina, mwendee, mwambie dada nilikuja jana, leo tena nimekuja. Yule mwanamke mjane alimwendea yule mdhulumaji. Yule mdhulumaji akasema japo nina roho, japo huwa siwapi watu kwa mwanamke huyu, nitampa haki yake. Kwa mwanamke huyu alivyonitesa kunijia kila wakati wa kunisumbua, nitampa haki yake. Kwa hiyo Mungu atakapoona ataulainisha moyo wa yule mtu. Siku ya siku utashangaa unapita tu, mama fulani nipitie. Ah, uko tayari? Wewe unamwambia tu, vipi nikupitie? Ah, si unasema nipitie. Siku hiyo Mungu atamfinya. Hakuna mtu anaokoka bila matatizo. Atamfinya hata lala usiku kucha mtoto anaumwa. Atakubali mpitie, akija atakutana na neno la Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wake. Na ndio maana tunapoomba namwambia Bwana, kutana, muombee sana mtumishi wa Mungu, Mungu aweke usemi ndani yake. Atakaposimama kwenye mandhari hii, Bwana, wageni wanaofika siku hiyo, Bwana akutane nao. Usipomwombea mtumishi wa Bwana atanena kwa shauri yake mwenyewe na utaondoka kama alivyokuja. Usiseme ni kosa liko kwa mchungaji, kosa liko kwa sisi watendakazi. Sisi watendakazi ndio kanisa lenyewe. Wageni sio kanisa. Watendakazi tuliojikita sasa hivi tumeokoka, tuko hapa, ndio kanisa lenyewe. Maono, manini, kila kitu Mungu na mtumishi wa Mungu anawategemea nyinyi, anawategemea nyinyi, ananitegemea mimi. Amina wana wa Mungu. Hivyo hivyo ulivyo, kama ni mzee wa kanisa, kama ni vile ulivyo, usiseme mimi sina cheo. Unaweza ukawa huna cheo, lakini kwa Mungu una cheo kikubwa kuliko vyo vya hivi tunavyoviona. Amina. Ili mradi tu umempa Yesu maisha yako, umeokoka, wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Amina. Usijidharau, usijikatae. Amina. Yesu anakuthamini sana. Amina. Yesu angalii cheo cha mtu, anachoangalia ni utakatifu. Amina. Unaweza ukawa na cheo kikubwa, ni mwalimu kama mimi, ni mwinjilisti, lakini kama Yesu hana utakatifu anakuangalia tu, anasema usipobadilika nitakunyoosha. Huwezi kumkwepa Yesu. Ukikosa jehanamu ukosi mbingu, na ukikosa mbingu ukosi jehanamu. Kwa hiyo kama watendakazi ni lazima tutegemeane katika kanisa, kwamba umuone mwenzako ni bora kuliko mwingine. Amina. Amina mwana wa Mungu. Mwimbaji amuone bora asiyejua kuimba. Mtendakazi amuone bora, mwinjilisti amuone bora mfagiaji. Mwombaji amuone, kila mmoja tuonekane ni bora. Tuangalie kwa andiko letu la mwisho wa Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 20, Biblia inasema maana
Samahani, Wakorinto wa kwanza sura ya 9, samahani sana. Sura ya 9 mstari wa 24.
Sura ya 9 na mstari wa 20
Na 4.
24, Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Yes.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Sawa sawa.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Isiyoharibika. Ishi hapo kwanza, mtumishi wa Bwana. Tumeona wenzetu wanaopiga kujiziki katika vyote. Na sisi kama wana wa Mungu lazima tujiziki katika vyote. Kuna vitu ambavyo vinatutamanisha vya dunia kabisa. Tunatamani kuvitenda, lakini vikatae. Hakuna mchezaji ambaye anakula ubwabwa, twende, pilau, twende, ugali, twende, ndizi kwa wakati mmoja. Yupo? Eti wana wa Mungu, sisi sote tulikuwa tunashabikia mipira. Hakuna shabiki wa timu za mpira hapa. Sio sasa hivi.
Cha nyuma. Si tumeshabikia mipira? Wana wa Mungu, si tuna midomo, si tumeshabikia mipira? Wa baba, mjashabikia mipira? Mtumishi wa Mungu, hujashabikia mpira? Hujawahi kushabikia timu ya mpira? Hujawahi? Una neema kubwa. Kakaangu hapo katikati.
Naishabikia.
Sasa mbona uko kimya? Tunafundisha pamoja na mimi, ni kuitenda kazi ya Kristo. Amina. Sisi ni watumwa tusio na faida. Amina. Kwa hiyo wakati unashabikia mpira, wale wachezaji wenu wanakula tu. Ubwabwa ukija mkaka akipiga, anakula. Nyama, makande, vyote anakula.
Yaani tukifungwa hapo sasa hivi.
Wakati anataka yuko kwenye mashindano, sisi tuliokoka tuko kwenye mashindano, sisi hatujashinda mpaka tufike mbinguni, unajua. Sasa wakati yuko kwenye kufanya mazoezi,
Wakati wanacheza pale wanashughulika na maana anapambana ili wafunge.
akitaka kwenda kufanya mazoezi ili waingie kwenye mechi, wanakula kila kitu.
Hapana.
Kuna aina ya vyakula wanakula.
Kuna aina vyakula.
Kuna aina ya vyakula. Na tena wanapewa kiasi kwamba usile sana, maana akila sana atashindwa kukimbia kwa sababu mwili utakuwa mkubwa, una nguvu, hauna nguvu. Kwa hiyo ndio hicho, hata sisi kama wana wa Mungu kuna vitu vingine vya kidunia hatutakiwi kabisa kushirikiana navyo. Amina. Yaani mtu akikwambia ubarikiwe ukimbie. Au amjui kwamba ubarikiwe sisi tuna baba tunaruhusu ubarikiwe. Sisi ubarikiwe turuhusu. Wakwambia twende katika makaburi, kuchangia makaburi, kujengea makaburi, na wewe ni mtendakazi mahali hapo. Siku ni ya ibada na unatakiwa kwenda kujengea makaburi. Utaenda ibadani, utaenda kujengea makaburi. Sawa sawa, tumpigie Yesu makofi kwa ajili yetu. Hapo umeelewa kwamba ikiwa siku, yani siku ya ibada, kwa kumheshimu Mungu na Mungu afanye pamoja kazi na wewe. Siku ya ibada ujitie nidhamu, hata ndugu zako wajue siku ya ibada sio siku ya kwenda kwa mtu fulani. Ujijengee mwenyewe kwamba hata kwenye biashara yako wajue kabisa siku ya ibada ukienda kwa mama fulani siku ya ibada huwezi kumkuta. Yaani ikishafika saa 9:30 anafunga biashara anaondoka. Yaani watu watajidhibitika kupitia wewe na watausoma. Biblia inataka sisi tuwe barua. Amina. Amina wana wa Mungu. Tuwe barua ya watu wote, tusomwe na watu wote. Unapochukua chuoni watu wajue kweli wewe umeokoka. Sio yale mavazi ya chuoni mna vigauni vile vinakuwa viko mpaka huko vinangaza. Watu wakucheke, unatakiwa uchekwe. Unatakiwa ukiwa chuoni uchekwe. Mimi na mabinti ambao niko nao kama watu wangu wa karibu. Wanakuambia mwalimu, yani tunachekwa, nawatia moyo. Naambia pambaneni wanangu, msiogope kuchekwa. Hata Yesu alichekwa, akaona hafai, akaziakiwa, lakini yeye alikuwa ni mfalme wa wafalme. Yeye ni Bwana wa mabwana. Kumbuka mnasoma tu, wakatazi kuwasoma tunawasomesha, lakini kumbuka siku Yesu akirudi, elimu yako itakuwa bure ukibaki. Siku Yesu akirudi, kisomo na digrii zako, diploma zako zote ndo mwisho wa mambo yote. Mwisho wa mambo yote kwa mwanadamu ni Yesu akirudi. Dunia unayoiona hii ghafla itabadilika. Mfumo sio huu unaouona. Unacheka sasa hivi na neno la Mungu. Unaziaki, unaona wanaosimama kubea hawana muda, hawana kazi. Lakini nataka nikwambie hivi, utaijua mbivu na mbichi siku ukibaki unyakuo. Mimi nilishasema hivi, siku nikibaki unyakuo, nguo zangu zote mumpe yote, mpeleke hata kwenye kanisa niko naabudu, mkaziweke wachukue waumini watakao kuwa wamebaki. Amina. Biblia yangu achukue yoyote. Maana najua havitakuwa na kazi. Siku hiyo itakuwa mguu niponye. Kila mtu anatafuta kuponya nafsi yake. Kuwatafuta wachungaji wako wapi? Sasa isitoshe na wewe mtenda kazi. Ulikuwa unaonekana kila siku unaenda kanisani. Na wewe uko ni mguu niponye, afu umebaki. We usiombe yakukute. Wanasema unajua shetani ana misemo ya kijinga ambayo inapumbaza akili za watu kwamba yajayo yanafurahisha. Badilisha huo msemo. Yajayo yanasikitisha kwenye hii dunia. Yaani pima kama sasa hivi tupo, tunaona mambo ya kutisha. Ukiondoka unyakuo, yajayo yanasikitisha. Ni hatari ambayo haijawahi kutokea toka misingi kuwepo ya ulimwengu. Hakuna mtu ambaye ataweza kusimama kwenye ghadhabu ya Mungu. Tuitende kazi, lakini tuwe wajanja kama nyoka kutafuta utakatifu. Turudishe vitu vya watu. Hilo sitaacha kusema wakati namalizia. Maana mimi mwenyewe nilibaki kwa sababu nilikuwa na vitu vya watu nyumbani kwangu. Nilikuwa na mahotpot ya watu, nilikuwa na vikombe na manguo za watu niliazima miaka 10 na ngapi ilipita. Nilikuwa nazo nguo ndani mwangu. Nilikuwa Madeni ya kutosha. Yaani nikifikaga hapo naambia Bwana nisaidie. Yaani natamani kama, yaani najikuta kama nataka kuchanganyikiwa. Kwa sababu muda uliobaki ni mchache. Kama muda uliobaki ni mchache, tutie bidii kwa mambo ya Mungu, yamkini Mungu akatuhurumia. Anasema kila kazi ya mtu itapimwa, lakini yamkini kazi yako ikiteketea, yamkini ukaokolewa kama kwa moto. Si imesema Biblia? Kazi ya kila mtu sitapimwa na kazi yako ikiteketea. Kuna kuokolewa kwa moto. Sasa usiwe kama mwizi msalabani, alipata neema. Inawezekana neema isikuangukie kama mwizi msalabani. Ukasema tu Bwana kazi ya kipima nitaokolewa kwa moto. Sio mchezo. Kwenda mbinguni ni neema, na tukiwa tuiombe neema. Kuishi maisha utaua na utumishi, tumuombe Mungu. Tukiamua kujitia nidhamu kwa mambo ya Mungu, Mungu yupo kutusaidia. Amina wana Mungu. Tukiamua kujitia nidhamu na kubadilika, Mungu yupo kutusaidia. Mimi mwenyewe niliamua kujitia nidhamu. Sikuwa hivi. Sikuwa hivi kabisa. Sikuwa hivi. Lakini nilivyokaa nikaazimia moyoni kama mwana mpotevu kwamba huu wokovu niliopo, kwani ni wa kwenda mwingine? Mbona napitia changamoto sio ni majibu? Hivi nikiamua kujikita kabisa kwa Mungu, ninamtafuta Mungu, sitamuona hata nijibu majibu yangu. Lakini nilipoamua kutia nia na bidii, niliuona mkono wa Bwana. Bwana hajawahi kunipungukia hata kidogo. Hajawahi kunipungukia hata kidogo. Ninawaambia hajawahi kunipungukia. Ninawasihi wana wa Mungu, kumtumikia Mungu kuna faida. Amina. Daudi anasema katika Zaburi 37 mstari wa 32 kama sitakosea, kwamba na alikuwa kijana mpaka mzee, sijawahi kumuona mwenye yake ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mtaani. Yaani kuomba. Ukimtumikia Mungu utapita kwenye dhiki, lakini itafika wakati wa faraja kabisa. Ambapo kama nilivyowaambia kwamba nilipita kwenye mateso, matusi, kwenye adha, lakini Mungu umefika wakati akaniheshimisha. Akaniheshimisha kabisa. Akaniheshimisha kabisa, na sitaki kulewa heshima za wanadamu kwa sababu ni za kitambo. Lakini ninachomsihi Bwana katika yote, asinisahau katika ufalme. Hilo ndio la muhimu. Katika yote mapito niliyopitia, adha nilizopitia, ushindi niliouona, nilioupata kwa ajili yake, lakini asinisahau katika ufalme. Hili ndio la muhimu sana. Amina wana wa Mungu. Tunaitenda kazi ya Bwana, wametuona tumevaa vilemba, tumevaa magauni marefu, tumetoka huko, alafu siku ya siku na sisi tunatupwa jehanamu ya moto. Itatusaidia nini? Tupate magari, majumba, elimu, alafu baadaye tukawa ni watu wa kukataliwa. Paulo yani hilo andiko kusema nisiwe wa kuwahubiria wengine, lakini na mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Yaani nikifikaga hapo nasema natamani hata nisimame kufundisha kwamba Mungu, sasa hata nikifundisha, naweza nikafundisha nikaachwa. Nisaidie kutengeneza, kunifungulia yale ni mafamba mafamba gani yaliyojificha. Kwa sababu ukimtafuta Mungu atakuonyesha, lakini ukikaa tu anakuacha. Ukimtafuta kwamba Bwana, ni dhambi gani inayonizinga kwa upesi? Dhambi ni kitu kinachojificha. Shetani nia yake hakupendi hata mmoja aende mbinguni. Atakusaulisha vitu vijifiche, uendelee kwamba tu niko salama. Lakini kuna muda fika hatua ingia kwenye maombi kwamba Bwana nikumbushe ni sehemu gani ambapo hata ukirudi mimi litakuwa tatizo, ni doa gani? Bwana atakukumbusha. Kama sio wewe atakukumbusha kupitia watumishi wake. Utakuja neno hapo la maarifa. Bwana atasema na wewe kupitia neno hilo la maarifa. Amina. Amina wana wa Mungu. Kwa hiyo tusiache kumtafuta Mungu na kumtumikia. Ni fahari, taji ni taji ya kujionea fahari kwa sisi watendakazi ni utumishi. Hamna kingine. Ni utumishi, hasa kuwaleta watu kwa Yesu. Amina. Yesu alikuwa anaenda masokoni, anapita nyikani, anaenda huku na huku, kote alikuwa anazunguka kwenda kutafuta, kuambia watu ufalme wa Mungu umenini? Umekaribia. Yesu hakukaa sehemu moja. Alipita Kapernaumu, alienda huku, alifungua wenye pepo, hakuridhika. Akaenda huku na huku, akawafundisha mitume wake kwamba nendeni mtoke. Mitume alipoondoka Yesu walikaa sehemu wakalizika baada ya kujazwa nguvu. Wakalizika. Matendo ya Mitume utaona hapo kwamba walizika, wakawa wako pale wanaomba, wanapeana kila hiki. Bwana akaona hawa bila kuwatumia Paulo kutesa kanisa, injili haitahubiriwa. Akatuma mkorofi, akaingia ndani ya kanisa. Wengine wakakimbilia huku, wengine wakakimbilia kule, wengine Antiokia, wengine wapi, wengine wapi, ndio lilipoanza kusambaa nini kanisa. Kwa hiyo kanisa tuwe ni watu wa kutoka. Hata kama wewe uko ndani hapa ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwinjilisti, kazi yako iwe ni kutoka kuwaleta watu kwa Yesu. Hiyo ndio kazi aliyotuletea Yesu, sio kingine. Yaani sio kingine.
Hata kama nikifundisha, mimi nikisema nafundisha bila kuwa na wanafunzi, sio mwalimu. Hata useme nimehitimu chuo cha ualimu, sasa mimi ni mwalimu, nitapokea tu mshahara serikalini. Unaenda kwenye ubao, kwenye darasa, hauna wanafunzi. Nafundisha tayari na cheti changu nishapokea, mshahara unaingia. Inawezekana? Haiwezekani. Lazima upate wanafunzi, upate watu ndio uwainjilishe, upate watu ndio uwafundishe. Sasa tutawapataje kama hatutatoka? Nani atawaleta wewe ndio uwafundishe? Nani ndio kwanza mchungaji sio kazi yake. Yaani mchungaji sio kazi yake kuwaleta watu. Yeye ni kuchunga wale walioletwa na kanisa. Amina. Yeye ni mchungaji kuchunga wale ambao wainjilisti wamewaleta, wainjilisti wa kanisa wanaotenda kazi, na wengine wamewaleta wakina mama, ndio watu ambao walikuwa kwanza kutenda kazi na Yesu. Wakina Masa, wakina Suzana. Lakini wakina mama sasa hivi tumebaki tu kukalia viti. Pangeni muda, mikakati kwa ajili ya kanisa. Wapo kina mama mbinguni, tutawakuta huko, na wenyewe waliitenda kazi ya Bwana. Kuomba tuombe. Biblia inasema Ana aliomba muda wote, alidumu akiomba, lakini alikuwa anaombea kazi ya Mungu. Kama huwezi kushuhudia, dumu uombe watu, Bwana ajitwalie washuhudiaji kanisani. Ukiomba kwa maombi, Bwana atawaleta washuhudiaji. Utakuwa na wewe tayari umeshaitenda kazi ya Bwana, umeshuhudia kwa sababu umeomba. Amekuja mtu kaokoka, anawakwa kama Priscilla kwenye Biblia inasema ni Matendo ya Mitume, alikuwa anawakwa, atawakwa na moyo wa utumishi. Akija hapa mama anawakwa, atachachua wote hapa. Mtatoka, mwingine atapita huku, mwingine atapita huku. Sio kila siku mnajipangia, mnafanya kazi zetu, kwa sababu pia kanisa natakiwa tujenge. Mnafanya, lakini mnakuwa na mikakati endelevu kwamba kwa wiki tutashuhudia mara mbili. Sio mpaka mbali, nyumba hata kama ni 10, tukitoka hapa tunasema nyumba 10. Kesho mkija wiki nyingine tena nyumba 10. Mtakuwa hivyo hivyo ndani ya mwezi. Mungu atawalipa mama huyu mmoja. Na msiende tu mnamwambia Bwana tunahitaji utupe watu tunaenda kuwaokoa. Tunahitaji utuletee watendakazi. Ndio maana hata Filipo alivyotoka alimleta Nathanieli. Yesu akasema, Filipo, nimemwona umemleta Mwisraeli kweli kweli asiyekuwa na ila ndani yake. Yaani umemleta mtendakazi ndani nyumbani mwa Bwana. Alimwambia, nimewaleta ninyi mmekuwa wavuvi, hamtavua samaki tena, mtakuwa wavuvi wa watu. Tumeletwa nyumbani mwa Bwana tuwe wavuvi wa watu. Chuoni leta wanachuo wenzako hapa. Kazini kwako unafanya huko, leta wafanyakazi wenzako hapa. Amina. Amina wana wa Mungu. Tusikae tu kukalia viti, hatujaokolewa kukalia viti. Tutakuwa watakatifu, tutazuiliwa langoni. Ninawahakikishia hili jambo. Kwamba wewe unataka wenzako waende jehanamu afu ufike mbinguni. Kwani mbingu ilitengenezwa kwa ajili ya kwako peke yako? Sio kwako peke yako. Yesu yuko kule, kuna viti viko vimeandaliwa lakini havina watu. Ni mimi na wewe kutoka kuwaleta wale watu ambao viti vyao vimeandaliwa kule. Amina wana wa Mungu. Amina watendakazi. Watendakazi moto. Watendakazi moto. Watendakazi moto. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wangapi wanasema mwalimu tumeelewa vizuri sana. Nisiende tu nikakimbia. Wangapi wanasema mwalimu sisi tutaenda kuitenda kazi, kuwaleta wengine kwa Yesu. Yes. Yesu anafurahi sana. Anasema ni heri yule mtumwa ambaye bwana wake alimwachia talanta akaenda akazitendea kazi. Kama ya ndio maana yule aliyekuwa akasema najua wewe unatapanya pasipovuna, unavuna sijui pasipofanyaje. Alimkasirikia Yesu. Akamwambia umewapa watu wa riba. Kwa hiyo wewe unaamua kubadilika kwamba nitaitenda. Haubadiliki kwa ajili ya mchungaji. Unabadilika kwa ajili ya Yesu aliyekuita. Amina. Mchungaji anakuwa ni faraja sana anapoona mnatenda kazi ya Mungu, mnaifanya kwake kazi isiwe ngumu. Amina. Na yeye anapata muda wa kufurahia. Hii kazi ya utumishi ni ngumu sana. Pima wewe na mimi sio wachungaji. Si tuna majaribu eh? Si tunarusha mishale? Sasa wale waliobeba roho zako, roho ya kwangu, ya kwako, roho zote hizi wanaziombea. Wana mishale mingapi wanarushia? Wanatafutwa kiasi gani? Maana Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Asemi nitampiga mtendakazi na kondoo watatawanyika. Wewe ukiondoka hapa kanisa linaendelea. Lakini akiondoka mchungaji akapigwa hapa, hakuna kanisa. Amina mwana wa Mungu. Hakuna kanisa mchungaji akipigwa, sote tutasambaratika. Tumeshakuwa huku mikoani tulikotoka tulikuwa tunachunga ng'ombe. Mchungaji akishadondoka chini ameumia. Ng'ombe si wanaenda kula majani kwa watu wengine. Si ndio wana wa Mungu? Lakini mchungaji akiwepo atawasoga atawarudisha nyumbani salama. Lakini ukiona ng'ombe anarudi mmoja mmoja, yule mwenye Mwenye mtoto, mwenye ng'ombe atasema, ataanza kujiuliza, hawa ng'ombe sio kawaida, wakirudi wanarudi kwa msururu. Kwa nini wamerudi peke yao? Mwingine ametokea mashariki, mwingine magharibi. Ataanza kufuatilia, anakuta yule mchungaji wake labda kang'atwa na nyoka au kaumwa ghafla kalala kwenye mti. Na ndio inavyokuwa kwenye kanisa, watendakazi lazima mjitie nidhamu kumwombea mtumishi wa Bwana. Hilo ndio jambo la msingi. Anasema katika Wafalme, sitapigana na mdogo wala mkubwa, ila mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli ni mchungaji, sio mshirika kama mimi. Mimi hata wakitaka kugombana na mimi watapambana na mimi, sina chochote. Lakini mchungaji watapambana kwa sababu wanajua mchungaji, ili mchawi aweze kukushinda wewe na agent mkubwa, ni lazima ashindane kwanza na mchungaji wako. Akimshinda mchungaji wako ni rahisi kukushinda wewe, kukupata wewe. Amina wana wa Mungu. Kwa hiyo lazima tujiwekee system. Maombi yetu mengi sana yawe ni kuombea watu kuokolewa, kumwombea mtumishi wa Mungu, Mungu amlinde, Mungu ampe usemi, Mungu ampe maono, Mungu ampe macho. Maanake si anayekuja kuokoka ni mtumishi. Atakuja mwingine mmemwona amewakwa, kumbe ni agent, ili aje aangushe huduma. Hakuna huduma zinazotafuta kama huduma za kweli hizi. Hizi za sasa hivi za kupeleka watu mbinguni, hizi za vilemba, wanatafutwa kuliko unavyozania. Wanafikiri shetani anafurahi? Afurahi. Wanatafuta utumishi wa Mungu. Atakayeweza kuwakingia kifua ni nani? Ni nyinyi watendakazi. Nyinyi watendakazi ndio kanisa. Nyinyi watendakazi ndio mhimili. Injini ya kanisa ni watendakazi. Gari pasipo injini, hata kama ukaliona nje limepakwa rangi, lakini kama injini mbovu, sio gari. Pikipiki hata uione imeandikwa maandishi, kama pikipiki sio imara, injini yake sio nzuri, sio pikipiki. Injini yoyote, kitu chochote ni injini. Ndio maana mwanadamu jumba si kitu, moyo wa ndani ndio kitu. Amina. Ndio maana Biblia inasema usiogope anayeua mwili, ogopa anayeua roho yako na mwili ambaye ni Yesu Kristo. Amina. Amina wana wa Mungu. Watenda kazi moto. Watenda kazi hai. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Kama mtendakazi uwe mmoja wa kusongesha mbele kazi ya Mungu, lakini usiwe mmoja ya Sanbalati na Tobia katika kazi ya Bwana. Amina. Shetani asikutumie, kwa sababu mimi mwenyewe nimetolea mfano kwamba mimi hapa ni mwalimu, lakini nikimwacha Mungu dakika 0 tayari nakuwa agent. Naweza nikawa niko kanisani lakini ni agent. Maana ukimwacha Mungu unatumika kuwa agent wa shetani. Kwa hiyo tusikubali kama watendakazi, tutie bidii kutenda kazi ya Bwana madamu ni mchana, tumeona hapo, tukajisomea vizuri nyumbani. Tumtie moyo mtumishi wa Mungu. Cha kwanza kabisa nilichowashirikisha maombi. Mnapokuwa hapa muwe na maombi kama watendakazi ya kumwombea mchungaji. Hilo ndio kitu cha kwanza. Cha kwanza sana, wachawi walioko hapa wanaelewa kwamba usipomwombea mchungaji lazima watampata. Ombea mchungaji, ombea mama mchungaji, ombea familia yake. Ni vitu hivi. Ayubu walihangaika na ndugu zake, walihangaika na watoto, Ayubu mwenyewe na mke wake. Mama msipomwombea, kumbuka kina mama asilimia kubwa ndio wanaoharibu huduma. Msipomwombea kwamba Bwana, Biblia inasema watu hawawezi wakaenda njia mbili wasiopatana. Kwa hiyo waweke moyo wa kupatana kati ya mama mchungaji na baba mchungaji. Amina. Wakiweka moyo wa kupatana watalia mamoja. Baba ataomba kwa ajili ya mama na mama ataweza, kuna vitu atavidhihirisha Mungu kwake kumsaidia mtumishi wa Mungu. Roho ya masaidiano, karama ya kuona, karama ya utumishi. Bwana aseme naye, mwambie Bwana tunataka kula na kushiba. Bwana sema na mtumishi wako, mjaze hekima na maarifa. Amina wana wa Mungu. Biblia inasema mmoja atapiga elfu lakini wawili watapiga makumi elfu, si ndio? Wakilia mamoja watapiga makumi elfu. Lakini mama mchungaji akiwa hivi, wengi huduma nyingi zimeuliwa na wanawake. Sisi ni watu hatari, ni watu wazuri lakini watu hatari. Lakini atawezaje kusimama mama? Ni maombi ya watendakazi ambao sisi ndio injini. Amina. Tukisimama kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, mtafurahia. Mtafurahia nakwambia. Baraka nyingi zinakuja kuombea watumishi wa Mungu. Mimi niliwaibia wiki iliyopita Ijumaa kwamba nilikuwa naomba, napitia wakati mgumu, nadaiwa pesa nyingi na watoto watano wote wanasoma private. Kila mtoto ni karibu kama 200,000 na pesa. 200,000 na pesa. Nadaiwa hela nyingi.
Milioni 2.
Milioni 2 na pesa. Watoto watano. Sasa katika watoto watano hapo hapo tunamiliki magari, sio ya mtu, ya kwetu. Gari likafa linatakiwa milioni kama na engine. Gari kubwa ya mafuso makubwa ya mchanga, ya injini zake zinakuwa kubwa na pesa yake inakuwa kubwa. Vyote nikawa nadaiwa. Nikafunga tatu kwa maisha magumu, yani ndani hakuna furaha. Maisha magumu, watoto wako kwenye madarasa ya mitihani, wanakaa miezi 6 nyumbani hawajaenda shule. Na mume wangu anafikia tu ananiambia natakiwa watoto wangu warudishe shule kwa leo. Namwambia hapana, Mungu ndiye Hata wakae mwaka wataenda. Sasa nafanyaje? Nikasema hapana. Nikaaga siku, nikamwambia naenda kanisani siku 3, nitarudi. Nikaondoka nikafika kanisani, nikasema Bwana nimefika. Nina mahitaji yangu. Naomba Bwana, ninaomba unitie nguvu. Lakini moyo mwingine akasema hapana. Ninaweza nikaa nataka kuombea kazi yangu, mambo yangu, kumbe Bwana kuna jambo nataka niombee. Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie, niombee nini? Nikakuta naletewa kuombea wachungaji. Nikaanza kuombea kwa ajili ya wachungaji. Nikamwambia Bwana nataka tufanye hivi. Kwenye Yoeli anasema nitasimama kwenye kinara nione lile Bwana atakaolitenda. Nikasimama kwenye kinara nione Bwana je atatenda kwangu nikisimama kupitia watumishi. Nikaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sio mfungaji sana. Tatu kavu mnaijua wana wa Mungu, no maji no nini. Nikaanza kuona nachanganyikiwa. Kafika ni baba. Nikaanza kutambaa, naenda chooni nimetambaa. Natambaa naenda chooni. Lakini nikamwambia Bwana nisaidie. Hapo nimeacha kwangu nikaanza kuombea hiyo kazi. Huwezi amini wana wa Mungu. Injini ya kufikia kiasi cha milioni 8. Mume wangu alipigiwa simu na mtu akawaambia ampe. Mtu alikuwa na injini. Temeke huko anakutengeneza magari. Alikuwa na injini, alikuwa anataka hela nyingi. Baadaye yule mtu sijui Mungu alimshurutisha nini, akamwambia naomba unipe milioni 2 tu na nusu. Na mume wangu hana hiyo milioni 2 na nusu. Akapigiwa simu na mtu dadake mmoja hivi, akamwambia kwamba bwana mimi nina shida milioni 2 na nusu ili nichukue injini, kuna mtu ana injini nzuri, sasa sina hata milioni 2. Akamwambia njoo haraka sana sasa hivi uchukue. Akaichukua. Mungu akatenda muujiza kwa watoto, wakaenda shule. Watoto ambao wamekaa miezi 6 nyumbani, wakifika shuleni wanakuwa kwanza. Mimi shuleni kwa watoto wangu naitwa mtumishi, wananiita mtumishi. Kwa sababu toka wanasoma mpaka mwisho wa 5 kusoma kwenye hiyo shule, kwa mtoto kutoka kwanza mpaka wa 5 anasoma bure. Na ada mimi nimelipiwa na mwenye shule, na mtoto wangu anasoma bure mpaka la 7. Ninawashuhudia kitu kilichokuwa ni kweli, kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa ili mradi tu kasimama katika haki yake. Kwa hiyo nikawaombea watumishi wa Mungu, ndio Mungu akanifanyia hiyo surprise. Watoto wangu wamemaliza wote kwenye hiyo shule, na huyo mmoja amebaki mmoja kwenye hiyo shule. Yaani huyo analala usingizi hata alikuwa anafungua juzi. Nasema tu usiende au nenda, kwa sababu sidaiwi ada kula. Ile shule uzuri unapewa madaftari, kila kitu shuleni unalipa vitabu, kila kitu. Kwa hiyo mwanangu anaenda tu, anaingia getini, anaondoka. Ikifika ni ndege. Yaani sasa hivi sina stress za ada kwa huyo mtoto. Kwa hiyo nimemtukuza Mungu sana kwamba kumtumikia Mungu kuna faida watenda kazi. Ili mradi ukautoa moyo wako na nafsi yako kwa kumaanisha, utamuona Mungu. Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Kwa hiyo nilimuona Mungu. Endelea kuwaombea sana watumishi wa Bwana. Ombeni sana, maombi yenu sana mwelekeze kuwaombea watumishi, mtumishi wa Mungu. Amina. Msiombe kitu kingine. Yaani hata kama una mahitaji yako, mwambie Bwana mimi nimeweka kwangu pembeni. Naomba kwa ajili ya mtumishi wako, naomba kwa ajili ya watu waokolewe. Watu wanaokufa kwenye dhambi waokoe. Utakapoomba utaokoa watu wengine. Mimi nilivyoacha kuomba sikuombea tena mambo yangu mpaka hivi leo. Hapa ninapokuambia na ada watoto wanaenda form 5 huko. Wamefaulu, Bwana akawafaulisha ufaulu wa ajabu sana. Kwa hiyo kumtumikia Mungu kuna faida. Usinione na watoto wakubwa wanaenda form 5. Usinione Bwana ananifinyanga. Kwa hiyo ninachowasihi na kumalizia, nimepoteza muda wenu, kwamba kumtumikia Mungu kuna faida. Mtumikie Mungu maadamu ni mchana, usiku waja ambapo hatutaweza kumtumikia tena.